Awali ya yote nichukue nafasi hii kuwashukuru sana kwa kufika kwenu hapa leo kwenye hii press conference. Jina langu naitwa Shyrose Bhanji. Mimi ni makamu mwenyekiti wa chama cha mpira wa netball Tanzania. Kikubwa ambacho tunataka kuwaeleza ni kwamba Chaneta tuna mkutano mkuu wa kila mwaka ambao utafanyika safari hii huko Arusha katika ukumbi wa Arusha International Conference Center. Mkutano huu utahudhuriwa na wajumbe watatu watatu kutoka kwenye mikoa 26 hapa nchini. Watakaohudhuria ni mwenyekiti wa Chaneta mkoa, katibu pamoja na mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa. Lakini tunachukua nafasi hii vile vile kuishukuru sana sana serikali yetu kwa sapoti kubwa ambayo wametupatia ili kuhakikisha kwamba mkutano huu unakwenda vizuri na unafanikiwa. Shukrani vile vile za kipekee ni kwa Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, Mheshimiwa Dr. Ndumbaro, kwa kweli ametupa support kubwa sana kupitia wizara yake. Shukrani za pekee vile vile ni kwa makampuni na mashirika mbalimbali. Kwa mfano tumepata ufadhili wa benki ya CRDB, tumepata ufadhili wa benki ya NMB, tumepata ufadhili wa Bandari pamoja na Serena Hotels, lakini vile vile benki ya DTB, pamoja na wafadhili wengine. Kwa hiyo tukasema kwamba ni vizuri tukawatambua rasmi kwamba ni wafadhili wetu, kwa sababu kuweza kupata ufadhili ni jambo ambalo linatupa faraja kwamba kwa kweli Watanzania, kwanza kwa kuanzia Watanzania, serikali yetu pamoja na wadhamini wanatunga mkono kwa hali na mali. Sasa leo hii tumefika hapa. Mmoja kati ya wadhamini wa mkutano mkuu ni hoteli ya Serena. Kama wote mnavyojua kwamba Serena vile vile ni wadau wa Arusha kupitia hoteli zao ambazo ziko mkoa wa Arusha. Mengi atayaongea yeye hapa Joseph, lakini vile vile wameleta hundi yao, mfano wa hundi ambayo tutaipokea rasmi hapa. Pesa tayari wameshaingiza benki tayari. Hapa tumekuja kuwaonyesha Watanzania kweli kwamba Chaneta tumedhamiria kuunyanyua huu mchezo. Kama mtakumbuka hapo zamani mchezo wa netball ulikuwa una hadhi kubwa. Tumesema kwamba sasa hivi tunahitaji jitihada za dhati, ikiwemo nyinyi watu wa media mtuunge mkono. Sisi kama kamati ya utendaji inayoongozwa na Dr. Devota Marwa na kamati tendaji nzima, tumesema kwamba kwa kweli tutajitahidi sana kuhakikisha kwamba mchezo huu unarejea katika umaarufu wake. Lakini vile vile kule Arusha tutakuwa na mashindano ya klabu bingwa ya netball ligi daraja la kwanza kuanzia tarehe 1 mpaka tarehe 10, na timu mbalimbali zinatarajia kushiriki. Na katika michuano haya mle ndani ndio tutaweza kutoa wachezaji bora ambao ndio wataunda timu ya taifa, yani Taifa Queens. Kwa hiyo karibuni sana Arusha. Nina imani na ninafahamu kwamba mna wawakilishi kule. Tunawasihi kwamba mtupatie coverage kubwa na nzuri ili Watanzania wote waweze kujua nini kinaendelea katika upande wa netball. Basi mimi ya kwangu ni hayo, kwamba tunampongeza rais wetu kwa kazi nzuri anayofanya, lakini vile vile kwa kuonesha yuko mstari wa mbele katika masuala ya michezo. Hii ni jambo nzuri.
Na sisi kama Chaneta tunamhakikishia kwamba tunamuunga mkono na tutahakikisha kwamba netball inafikia hadhi yake, kwa sababu kimsingi netball ni mchezo wa wanawake. Umeona? Kwa hiyo na wanawake ndio tuko wengi hapa nchini. Kwa hiyo kwa kweli tutahakikisha kwamba tunamuunga mkono kwa staili hiyo ili kuhakikisha kwamba netball inapanda juu, inakwenda inakwenda, na kwa kweli sasa hivi hakuna kurudi tena nyuma Chaneta.
Mimi naitwa David Sem. Mimi ni meneja wa masoko na mauzo wa Serena Hotels Tanzania. Serena Hotels Tanzania tuna hoteli kadhaa, mojawapo ni hii tuliopo hapa Dar es Salaam Serena Hotel. Tuna Zanzibar Serena Hotel, Arusha kule ambapo itafanyika mkutano huu mkubwa kuna Arusha Serena Hotel. Vile vile tunawapa changamoto, tunakuwakaribisha kwenye mbuga za wanyama ambapo tuko kule. Tuna Lake Manyara Serena Safari Lodge iko Manyara. Tuna Ngorongoro, ni one of the wonders of the world. Serena tuko pale, tuna hoteli nzuri tu pendwa. Kule Serengeti tuna hoteli tatu, moja ni lodge na nyingine ni camp. Alafu na Southern Tanzania tuna ile Selous Serena Lodge. Na ninajisikia furaha sana kuwa mahali hapa kuwakilisha kampuni hii ya Serena kama nilivyowaeleza. Na sisi Serena Hotels tunaamini sana katika nguvu za michezo kuwaunganisha watu. Michezo ni muhimu sana na inasaidia kukuza ushirikiano, kuhamasisha watu kufikia uwezo wao. Na mchezo huu wa netball, kama watu wafahamu, huu mchezo una nafasi kubwa na maalum sana, kwani unajumuisha maadili, kujitolea, nidhamu na ushirikiano wa hali ya juu ili uweze kuweza kuperform. Na kanuni ambazo zinatumia mchezo huu wa netball za ushirikiano na kufanya mambo yote haya ni kanuni hizo hizo ambazo zinalingana na maadili ya sisi Serena kama watoa huduma. Yani principle that aligns with what we value in hospitality industries. Bila kuwa pamoja, bila kufanya kazi kwa jitihada, bila kufanya nini, ni vigumu kuweza kwenda kushinda katika michezo hii. Na kama alivyosema mtangulizi Shairoz, ni tunaangalia pia upande wa wanawake. Tumeona kuwa mchezo huu unajumuisha wanawake, na wanawake ndio jeshi kubwa hapa Tanzania na sehemu nyingi, na wanachokifanya dada zetu wa mama wetu, sisi tuko nyuma bega kwa bega kuhakikisha kuwa yale mambo yote wanayotaka yafanikiwe yanafanikiwa. Na mchezo kama netball ni kiunganishi kikubwa sana katika mipangilio mbalimbali ya wanawake na wasichana. Wasichana wakiwezeshwa wanaweza. Na mfano mkubwa tumeona kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia. Tunamshukuru sana kwa mambo mbalimbali ambayo anayofanya, na sisi kwa njia yoyote ile kuweza kusupport ambayo serikali ya sasa hivi inayoyafanya, ambayo ni kunyanyua wanawake na wasichana, mojawapo tuko mbele kusaidia yote ambayo yatakayowezesha kuweza kuwanyanyua na kuwasupport wakina dada na wasichana ili waweze kufikia pale. Vile vile tunamshukuru waziri wa michezo, amekuwa anahusika katika mambo mengi sana kuwezesha michezo hapa Tanzania inanyanyuka. Na tunaona umuhimu wa michezo katika nchi mbalimbali. Michezo inatangaza utalii, ambayo sisi Serena nilivyowatajia tuna hoteli katika sehemu zote za vivutio vya watalii hapa Tanzania, na michezo ni mojawapo ya njia ya kutangaza taifa letu, kutangaza utalii, kuita, kuwafanya watu waje Tanzania. Kwa hiyo sisi Katika udhamini wetu sisi, hii sio mwanzo. Tumefanya kidogo hiki na tutaendelea kuwa bega kwa bega pamoja na chama chenu cha Netball, Tanzania Netball Association, Chaneta. Nachukua fursa hii pia kushukuru sana Chaneta, kushukuru Tanzania Netball Association, hasa Madam Shairoz Banji kwa uongozi wako uliotukuka na uongozi mzima wa Chaneta, kujitolea kwako kwa bidii zako, na hizo bidii zako zimeleta mafanikio makubwa sana katika mchezo huu wetu pendwa wa netball hapa Tanzania. Tunakuombea uweze kuendelea kufanya vizuri wewe pamoja na uongozi mzima wa Chaneta ili mchezo huu urudi nyuma kama vile ilivyokuwa mwanzo. Netball ilikuwa ni katika michezo ambayo inaongoza sana katika taifa letu na Tanzania. Sasa tusiache tu wakina baba waendelee na football, tunatamani na netball iendelee pale ili hao wengine wakienda kule wakina baba na kina dada zetu waonekane kule katika kutangaza taifa letu la Tanzania. Kwa hiyo sisi kama Serena tuna washukuru na tunatoa mchango wetu. Tunaanza kwa mchango wetu wa sasa hivi na tutaendelea kwa pamoja na Chaneta na kuweza kudhamini michezo yote ili kuweza kuweka Tanzania yetu katika ramani ya kimichezo ya dunia. Asanteni sana.